Hello guys, hope mko fiti, mko fresh, mko welowelo. Now, mmeona the power of mayai kuvunjika. The power of mayai kuvunjika. Now you guys, you can see what's really happening. Siri inatoka baada ya ingine. Siri inatoka baada ya ingine. Na nikisema hivyo namaanisha as ni kama vitu zao wase zote zimeanza ku back bounce. Leo DCI Godfrey wamekuwa pamoja na nani? Na wamekuwa pamoja na Afisa George. Yes. Na si Afisa George peke yake, wamekuwa tu na timu yote yote. Ikimaanisha timu yote nasema Afisa George, Ben 10, yes. Wameongeaongea. Now, kwa upande wa Afisa George, issue imekuja ikakuwa ameamua kutoboa siri yote, na hii siri ameamua yeye ataficha kitu yote. Ameamua nao mahali imefika, mimi itabidi nimeongea, sitaki kuwa kwa trouble tena. Na hapo ndiposa akaanza kuongea. Na wakati ambapo amekuwa akiongea, amejielezea vizuri. Akajaribu kuelezea DCI Godfrey, akasema ni ukweli alikuwa anafanya hii maneno yote na hata ameamua kuchange. But in real sense amemwambia tu na akaange akijua maisha yake iko hatarini. Maisha yake iko hatarini na anytime anything can happen. Na nikisema hivyo wadau, najaribu kumaanisha in short ni kama alikuwa anaacha warning. Ni kama George alikuwa anaacha warning kwa DCI Godfrey, anamwambia your life is in danger, so jichunge sana kutokana nao watu juu hujui nini wanaweza kufanyia. Haujui kabisa nini wanaweza kufanyia. Now what really happened, Afisa George amemwambia tu vizuri DCI Godfrey, kila mtu ambaye anafanya na Madam Liz, kila mtu ambaye anafanya na Madam Liz ni mchawi. Ako na uchawi I mean. As long as unafanya naye, kuna kitu fulani lazima upewe ujiekee. Na akamwambia hata huyu Ben 10. Ben 10 si mtu mzuri, ni venye wako mcheck vizuri. Na tulikuwa tunajiuliza maswali. What if inakaa ni kama Ben 10 kuna hidden agenda. Nakaa kuna hidden agenda kwa Ben 10, ni kama Ben 10 alikuwa na nyumba ingine, DCI hawakufanya kazi yao vizuri. Yes, DCI Godfrey ni kama hawakumchunguza vizuri. Wacha nisitumie hawakufanya kazi yao vizuri, ni kama hawakumchunguza vizuri. But still remember DCI ni mjanja. DCI ni mjanja. Nikisema ni mjanja ni hivi. Anaweza jifanya tu amemalizana na huyu nani? Huyu Ben 10. Kumbe ndiye amefungulia investigation vizuri. Kumbuka Afisa George amemchanua vizuri akamwambia anafaa anachunguza mtu vizuri. Anachunguza mtu mmoja mmoja vizuri, amalizane naye, kwa sababu the moment wanaachilia mtu, the moment anapata nafasi ya kwenda kuficha mambo ingine ambayo afisa wetu bado hajajua. Now hiyo imefichulia afisa DCI Godfrey wazi kuwa kuna hidden agenda zenye yeye mwenyewe hajaijua na inafaa zifocus kuzipitia kabisa. Saa hii it is confirmed that ndio work na Madam Liz lazima ukuwe na uchawi. It is confirmed. DCI ameconfirmiwa that haiwezekani kama mtu ana uchawi kuwork na Madam Liz. Sasa swali ni je, Kachura ako na uchawi gani? Ben 10 ako na gani? Huyu madam mwenye ameshikwa juzi ako na gani? Kwa sababu ni story fiche wadau, ni story fiche kabisa. And they need to do something about it before it goes worse, kwa sababu these people are using these evil spirits to confuse our minds. Unapata investigation inaendelea, mtu kidogo kidogo kushika mtu inakuwa ni ngumu. Kumbe these people are using evil spirits. Unatumia nguvu za kiuchawi, unapata mishoni zinakuwa unsuccessful. So imefichuka sasa, imefichuka kuwa we need to work on prayers mostly. Afisa George ametuconfirmia, na Afisa George ameamua kuwa mtrue, ameamua yeye hata haiteseka tena kwa hizo shughuli, ameamua kuwa mtrue kabisa. Amesema hii maneno ya kukuja anapewa pesa anaanza kusaliti polisi, yes. Ingawaje hata ameshikwa, yeye amesema manzee hapo yeye arudi tena. Hiyo story ameshaondokea hivyo, na amekiri na mdomo yake mwenyewe, na akasema I'm ready to provide any evidence, anything, any information that you need as long as Ni nyinyi polisi mmeitisha. That shows amekubali na ametii na amejua wazi kitendo ambacho alikuwa anafanya hakikuwa kitendo mzuri. Kumbuka pia amesema life yake iliharibika wakati ambapo alifanya nini? Alijoin hii genge la Madam Liz. Life yake iliharibika vibaya sana, na baada ya life kuharibika hana amani, hana amani. Ati pesa imsaidii, amekuwa claim pesa imsaidii, azina hakuna kitu anasaidika, yani maisha imechange tangu aanze kutumia hizi mauchawi. Amejifunga, yani mambo yake mengi imefungwa. So wadau, as long as nani DCI, nani, Officer George ameshatuconfirmia that ni kama hizi vitu zime back bounce, then it is ni sure bet kuwa ile mayai ndio ilikuwa na nguvu zao, lakini wakati ambapo ilipasuka nguvu zao zikaisha. Now my question is, huyu Benten alisema yai ni moja peke yake, but Officer George amesema hata Benten ako na yai. Watu wengi wako na mayai watu wengi wako na hizo mayai. Nao tunashindwa. Swali ni je, ni ukweli Afisa George anaongea ama hapa tena ameanza kutukoroga? Juu Benten ile siku alisema yai tu ni moja peke yake, hakuna lingine. But ukiangalia, ai, mimi naona kuna story fiche hapo hivyo. Kuna story fiche. So hiyo DCI inafaa afanye uchunguzi. Hatujui actually, hatujui kama ni ukweli kuna yai fiche ama yai zote zimeisha. But DCI needs to do something about it ndio tuweze kujua hao wasee hawabaki na hizi vitu zozote. Na saa hii in fact hata kama wako nazo hazifanyi kazi, hiyo nayo ni sure bet, hazifanyi kazi. Saa hizi zishaanza kufail, zimefail, sio zishaanza kufail, zimefail. Saa hii it's all about wenyewe kujipata kwa trouble. Ukiona wameanza kuongea, ukiona maafisa wameanza kuongea, wenyewe mahali wamefika hawana otherwise. Sasa hapa ni kukubali tu kila kitu, ndio kila kitu kwa so saa hii hakuna ya kuruka. Afisa George DCI Godfrey ashawajua na ashajua kila mmoja na tabia yake. Na venye amejua kila mtu hivi, ni heri mtu aongee kuliko kunyamaza ukuje uhandwe baadaye. So the best thing mtu anaweza fanya ni kuja kuongea, ndio ikuwe rahisi, ikuwe kazi rahisi kwa afisa. Yes, na pengine huenda Kachura akakataa kufanya nini, kutoa information, but the thing is hata akataa kutoa information, kumbuka Ben 10 yeye lazima aongee. Juu hata Kachura plan yake ingekuwa poa kama angepewa direct ticket. So tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuongoze na azingire hao wasee na akili na hekima waweze kutoboa siri, waone wenyewe kitendo ambacho walikuwa wanafanya si kitendo cha halali, na wabadilishe akili zao na waamue watafanya kazi na polisi, wawasaidie kila kitu ijulikane. Yes, hivyo hivyo tu. So guys, let's keep on praying. Let's pray for Samaritan, DCI Frank, DCI Godfrey, yani kila msetu, hata FCDno, kila msetu mwenye ako mishoni, tumweke tu kwa maombi, because we know it's not easy manze, it's not easy, but we hope so God ata provide na atapatia pia DCI Godfrey hekima, hiyo hekima aweze kurun nayo hawa magaidi. Unajua pia kuwa run manze inahitaji akili, sio tu kuamka asubuhi na waita, hapana, inahitaji akili, otherwise unaweza jipata hata wewe umepigwa risasi umeshaondokea. So ni hekima tu kidogo wadau. Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye yuko juu mbinguni, ni atulinde, atuongoze, na sisi hatuna budi kumrudishia shukrani. Guys, mimi sina la ziada, sina la ziada. Ombi langu ni wadau mtuweke kwa maombi zaidi, mtuweke kwa maombi. It's not so easy, it's not so easy. Hivyo tu mimi naweza sema tu it's not easy. Na chenye tunaomba ni Mungu atuongoze. Mahali tunaelekea ndio inakaa ni pabaya, lakini zile mbaya ndio tumepitana tumemalizana nazo kabisa. Mahali tunaelekea ni pabaya, lakini zile mbaya kabisa pia tumemalizana nazo. So kama Mungu ametulinda kutokana na hiyo Machakos, hizo stories zingine zote, hata hii tunajua itaweza kukamilika successful, itaweza kukamilika na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, kindly if you're new here, kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe. Na wenyeji Si tu comment hapo hivyo, like the video na tu comment pia, na itakuwa ni support big sana. So thank you guys, wacha tu have a nice time, tuonane hiyo masaa ingine.